Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Una amani. Tupungiane. Amina. Nawapenda. Tutaenda kuangalia neno kwa kifupi, ambapo tunaandaa mioyo yetu ili nabii anapokuja tuweze kupokea. Amina. Huku wewe ukinyanyua kiwango chako cha imani, maana imani yako ndio kupokea. Tutaenda kusoma ile Mathayo 7:7. Amen. Tutaenda kusoma ile Mathayo 7:7. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba tuombe. Pasipo kuomba huwezi kupokea. Pasipo maombi hiyo shida itaendelea kukutesa. Amina. Lakini Mungu wetu anasema omba. Panga na muda wako wa kuomba. Ukimlilia Mungu ili upokee, ng'ang'ana, jiwekee ratiba ya kwamba lazima Mungu nikuone. Hata nikienda ile Jumapili nabii akatamka kitu, lakini nimeendelea kuomba. Mungu katika kule kuomba amesema na nabii. Amina. Akasema na nabii kwa sababu umeendelea kuomba, umeendelea kuchuchumia. Umwambia Mungu, mbona hii ndoa inanisumbua? Mbona watoto wangu wanafeli? Mbona biashara yangu haiendi vizuri? Huku ukiendelea kuomba, huku ukiendelea kulia, hata ukiweka imani yako kusema nabii akitamka neno nitapokea, ni Mungu anaangalia yale maombi yako. Amina. Tena akasema tafuteni nanyi mtaona. Unaomba kweli, lakini lazima utafute. Lazima ufanye kazi yako kwa bidii. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii, maana pasipo kutafuta hautaona. Utaomba kweli, lakini kama hujatafuta, ndugu yangu, utaendelea kukaa chini, utazidi kusema uchumi ni mbaya, utazidi kusema mbona mbona. Lakini kama ukijaribu, kwa sababu unaenda na lile neno, unasema Mungu wewe ulisema ya kwamba tutafute, mbona ninatafuta? Unamkumbusha sasa. Hata uko kuomba ni kulipa gharama, ni kutafuta ili uone njia ya kupita kwenye hilo jaribu unalopita. Amina. Ili uone huo mlango. Mungu amkini, maana Mungu wetu ni lazima aseme na wewe ni pale ulipoomba. Lazima uisikie sauti ya Mungu, uyaone maono ya Mungu mazuri ni pale ambapo umeomba. Kuomba ni nini? Ni kujibidiisha pia, kwa sababu yamkini umefunga, una saumu kali, yamkini uko pale mlimani au uko ndani ya chumba chako, uko kazini, lakini uko ndani ya saumu kali. Ni kwamba umejibidiisha, ni kwamba unatafuta njia hii. Yamkini hata umuone huyo adui anayepambana na maisha yako, ili uone hata huyo ambaye anakupiga, lakini usipoomba hautafunguliwa macho ya rohoni. Amina. Hautafunguliwa, utabaki hivyo hivyo. Ni lazima uombe. Amina. Tena akasema ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo katika maombi yako ni kama unagonga, gonga, gonga ili Mungu asikie. Amina. Wewe usiseme nimegonga leo, Mungu mbona hajasikia? Hapana. Ni kama vile unapoenda shambani, lazima ulime, lazima ukusanye yale magugu yanayostahili kuchomwa, lazima upande, lazima upalilie na siku ya kuvuna. Amina. Kwa hiyo lazima ugonge, uendelee kugonga, uendelee kubisha mpaka siku uone ya kwamba hilo linalokutesa Mungu amekusikia. Amina. Mungu anaangalia mtu mmoja, lakini tuko wengi. Yamkini yule anaomba kwa ajili ya ndoa, huyu anaomba kwa ajili ya uchumi, huyu anasikia mambo mengi. Lakini wewe ukaomba leo, ukasema nimefunga siku 3 Bwana, mbona hata Mungu tu asikii, mimi siombi tena. Hapana, endelea kugonga. Mungu wako asikie kwamba mbona mwanangu yuko pale mlimani, mbona mwanangu yuko pale kwenye ile madhabahu itoe moto na majibu, mbona hakati tamaa kwenye lile jaribu, mbona kila siku ananiambia usinipite. Lazima tu atafungua mlango. Amina. Ni lazima tu atasema mwanangu mimi hapa. Ni lazima atamtuma tule malaika Gabriel. Lazima atapita tu, atakata kata hiyo mapigo ya chuma. Amina. Atapasua pasua ya malango, atapasua pasua makomeo. Ni lazima atapita. Amina. Lakini Lakini ni pale ambapo utaendelea kugonga, ni pale ambapo utaendelea kufunga, ni pale ambapo utaendelea kuita Yesu, ni pale ambapo utakata tamaa, ni pale ambapo utaendelea kuchuchumilia. Haijalishi wanakusema nini, haijalishi wanakuona nini, haijalishi kila kukicha wanakuona ni yule yule. Mbona kila siku yuko kwenye ile madhabahu itoe moto na majibu? Mbona kila siku? Lakini mbona anapita kwenye jangwa kali hivi? Mbona hata abarikiwi? Kila siku na Biblia, kila siku yuko pale kwenye ile madhabahu. Usiogope, hao ni wanadamu. Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema. Ni pale tu utakapoendelea kugonga, ni pale tu utakapoendelea kusonga mbele. Amina. Ni pale ambapo utaendelea kugonga. Amina. Ni pale utakapoendelea kumwambia Mungu niko hapa. Mwambie Yesu usinipite. Unapomzuru baba yule, unapozuru kaka yule, niko hapa Bwana, nataka jitwalie utukufu. Mungu anapokupindisha ndugu yangu, anataka jitwalie utukufu, ili hata siku moja ukisimama mbele ya madhabahu ukatoa ushuhuda wako, ni kwamba kila mtu anasema kweli Mungu yupo. Amina. Ni kila mtu anasema hii kweli Mungu yupo. Usiogope. Neno la Mungu nasema tuendelee kugonga, endelea kubisha, usikate tamaa, usinyamaze, usitake kunyamazishwa. Amina. Hata Bartimayo hatukutaka kunyamazishwa, alizidi kuita kwamba mwana wa Daudi. Endelea kuita, mbie wewe Mungu wa madhabahu itoe moto na majibu, ninakuomba usinyamaze, maana ninataka niwe na ushuhuda. Endelea kupiga, endelea kumwita Rabosa, huku ukiendelea kufanya, huku ukiendelea kupambana. Kama ni hiyo biashara, ukiendelea kuifanya. Kama ni huko ofisini, ni wewe tu kuendelea kugonga na kukaa na Mungu wako vizuri. Mungu wetu anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, kwamba yeye anaangalia tu. Bora wewe umechuchumilia na umekaa vizuri na Mungu wako, wewe usinyamaze, wewe endelea, hata waone wamekusonga kama nini, wewe endelea kuchuchumilia tu. Mwambie naamini tu ya kwamba sitabaki kama nilivyo, ni lazima nitatofautishwa, ni lazima nitajibiwa. Endelea kusonga mbele, endelea kumwamini Mungu wako, endelea kumkimbilia Mungu wako, endelea kumtumainia, endelea kuchuchumilia, endelea kumwambia Mungu niko hapa. Amina. Usiogope ndugu yangu. Amina. Takapoangalia tu hili neno, Mungu alikuwa na maana kubwa sana aliposema omba, tafuta, bisha. Amina. Anilichukulia ukimwambia Mungu, hata sasa umeamka asubuhi ndio unafungasha labda nyanya zako, labda ni maandazi, labda ni nini. Yaani unamwambia Mungu ulisema tutafute. Ndugu yangu, utakapofanya hivyo ni lazima watakuona ni mchawi, lakini huna uchawi. Na hata kuona ni mchawi lakini huna uchawi, maana utakachokigusa, alisema ya kwamba tumtangulize yeye, tumtangulize kila eneo. Ni kwamba hapo umetanguliza neno la Bwana. Amina. Ni kwamba umemtanguliza yeye. Ndio maana huo mkono lazima uguse, lazima hicho kitu tu kiwe na mvuto, lazima upokee kibali. Amina. Lazima utang'aa tu, lazima kila mtu atatamani ale hiyo nyanya yako, ale hiyo karoti yako, ale huo mkate wako, ale huo mchele wako, anywe ya mafuta yako. Lazima kila mtu kule ofisini atakupenda tu. Ni bosi atatamani akae karibu na wewe, maana anakuona wewe ni wa tofauti. Amina. Anakuona wewe ni wa tofauti. Ndugu yangu, ni sisi tutakaposhika neno, ni sisi tutakapokaa vizuri na neno, ni sisi ambapo tutakaa vizuri na Mungu. Usikate tamaa, endelea kunyanyua viwango vya imani vizuri vizuri. Shetani wetu ni mshtaki, ili usiwe na kitu cha kukushtaki. Andaa moyo wako, kaa vizuri na Mungu wako. Ni lazima utakuwa na ushuhuda tu, ni lazima utasimama tu, ni lazima utasema kweli yupo Mungu. Amina. Kweli nashukuru Mungu. Ni neno tu tulilosoma kwa ufupi. Naomba kila mmoja asimame juu tumshukuru Mungu. Shukuru Mungu wako ukiendelea kuandaa moyo kwamba nabii akishuka kwa kupitia neno hili. Naomba mwambie.
Ninaomba usinipite. Shukuru Mungu wako ndugu yangu. Kimwambie Mungu nisaidie basi. Nipe ule moyo wa kushuka. Nipe kule kugonga bila kukata tamaa. Posekera. Yesu ninaomba wasaidie. Waendelee kugonga mbele zako. Waendelee kuita ukuu wako. Waendelee kuita uweza wako. Wapo wawezeshe la bosa. Wasaidie la maseke kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Baba yangu. Pokea sifa na utukufu. Pokea zama maseke kora masia.